Ni kampuni ambayo sasa hivi ina miaka 6. Kampuni hii kazi yake kubwa ni kuorodhesha zile address, sijui address ni anwani za wafanyabiashara wote. Hasa lengo lake ni kuorodhesha anwani za wafanyabiashara zote ili kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na interaction kati ya mfanyabiashara mmoja na mwingine. Kwa hiyo hii kwa kifupi, kwa watu wa marketing wanasema business to business. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu tulifanya utafiti tukaona watu wengi wanahangaika na kujua fulani yuko wapi. Hivi nikitafuta sijui nini kiko wapi? Mwanasheria, namtafuta mwanasheria. Hamna haja ya kupoteza muda wote huo. Sisi tumerahisisha, tumeweka kampuni zote humu kwenye kitabu chetu na tuko online pia. Kwa hiyo na pia mbele huko tunategemea kuwa na application yake. Kwa hiyo sasa hivi ni urahisishaji ili utakapotafuta mtu yoyote, hata wewe mwandishi unaweza kuwa unahitaji mwanao akasome, lakini ujue chuo gani kiko wapi, unaweza unakipata tu right on your finger. Ukiwa na simu hii unatazama, unapata. Ndio huyu. Kama zamani kulikuwepo na directory nyingine, lakini zenyewe zilikuwa namba za simu. Sasa hivi ni directory ambayo inahusika biashara. Biashara zote zinakuwemo ndani na hivyo. Na inamsaidiaje mfanyabiashara? Inamsaidia kwamba watu wengi wanakinua. Kwanza tunakitembeza hiki, tunakisambaza kwenye ofisi zote za serikali, tunakisambaza kwenye watu wote ambao wametangaza humu, tunakisambaza kwenye balozi zetu zote za ndani na za nje ya nchi, tunakisambaza pia kwenye lounge kubwa kubwa kama za mahoteli makubwa, ili wageni wanapofika iwe rahisi kuweza kuona. Mtu anaweza akafika hapa akashindwa kujua umeenda Mwanza, lakini hoteli kabla hujaenda Mwanza utajua hoteli zote za Mwanza zipo, zile ambazo ni kubwa. Kwa hiyo itakurahisishia kupoteza muda, kuhangaika kwenda mpaka mahali fulani, saa nyingine unavuja jasho mwenyewe hayupo, unaona. Na tuko pia kwenye social media pia tumeshajiunga nako huko, kwa hiyo unaweza ukatupata.
Labda sasa una neno gani kwa wafanyabiashara kuhusu kujiunga kwenye mradi huu?
Cha mno tunachosema, kwa sababu sisi tunachotaka kufanya at the end of the day tuwe na kampuni zote za Tanzania hii humu kwenye kitabu, bara na hapa visiwani. Lakini tuna wafanyabiashara wanakuwa relaxed, wanakuwa sio watu wepesi yani. Mwingine anaanza kufikiria kwa nini hivi, anafikiria pia hajalipa kodi, pia fanya nini. Sisi hatujui mambo hayo, mradi kampuni ni imesajiliwa iwemo humu, iwasaidie kurahisisha zaidi na zaidi. Ifike wakati mtu akitaka kitu within a minute kesha kipata. Mtu unatafuta mtu fulani ushampata, umeona? Kwa mawasiliano yakiwa rahisi, nafanya na kazi ziwe rahisi, na tija inakuwa rahisi, na tunapata income ya kutosha.
Na elimu kwa wananchi, kwa wafanyabiashara kwa sasa ikoje, na utueleze changamoto ambazo mnakabiliana nazo kwa sasa.
Elimu tunatoa elimu kwa wafanyabiashara, tunawaambia kwamba usipate tabu ya kuweza kutafuta pia kampuni yako pia ikiwemo inaonekana na makampuni mengine. Watu wanaoingia humu na kwenye online yetu, kwenye website yetu ni wengi. Zaidi ya watu 6,000 kwa siku tunapata ambao wanaingia kwenye website yetu. Kwa hiyo kwamba wewe ukiweka biashara yako humu unaonekana na watu wengi zaidi, na unapoonekana na watu wengi unaongeza tija, unaongeza nini. Alafu na watu wa sales inakuwa rahisi pia. Wewe mwenyewe unataka kufanya sales, umefungua hoteli yako, unafikiria walete watu gani, unafungua sijui nini, unajikuta ni urahisi zaidi yani, na inakuletea tija zaidi, kwa sababu unapopata watu wengi ndio unapopata na wewe biashara. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu wafanyakazi wa biashara wote, ndogo kubwa, usijali eti mimi na kampuni yangu ndogo ya kunyoa. Hey, lakini si unahitaji biashara? Iweke kampuni yako ya kunyoa humu, iweke saluni yako humu. Wamama nyie mna saluni, mtu anashona, weka humu ili kila mtu anayefungua humu akuone na wewe upate wateja wengi zaidi. Kwa hiyo ni hivyo tunachowaambia Watanzania na wafanyabiashara kwa jumla. Changamoto tunazozipata ni watu wanakuwa wagumu kuorodhesha kampuni zao, wagumu mno yani. Lakini ukikuta nchi nyingine wameshafanya hivi vitu, kama kwa mfano India wana hiyo just dial. Kwa hiyo just dial ile mtu akitaka kitu within a second anapiga kishapata. Unataka fundi bomba unampata. Tumeshazoea sana hii madalali. Una nyumba yako unapata unaiuza. Unaona? Kwa hiyo hii kuondoa watu wa katikati, una deal direct na mtu, hii inasaidia zaidi. Ni njia bora, ni ya kisasa na ni nzuri zaidi.
Labda mpaka sasa mna wateja wangapi?
Tunateja zaidi ya 6,000 kwa mpaka sasa hivi kwenye kitabu na kwenye online. Lakini Lakini hawa kila siku kwenye online wanaongezeka. Unajua kitabu kinatoka mara moja kwa mwaka, kila Machi tunatoa, lakini online ni ipo 24/7 na online inaonekana dunia nzima, kwa hiyo inakuwa pia rahisi zaidi kwa.